Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana mwema na alasiri ya siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Samuel Kirobi. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Trusting in the Lord fully. Kumtumainia Bwana kwa moyo wako wote, kumtumainia Bwana peke yake, pasipo contradiction, pasipo kuwa na option. Unajua kuna watu ambao huwa wanamtumainia Bwana lakini wanakuanga na option ya kwamba asiponisikia, asiponiitikia, nitajaribu lile jambo lingine ama lile wazo lingine. Lakini mchana wa siku ya leo nataka kuongea kuhusu kumtumainia Bwana pasipo na option nyingine ama pasipo na wazo lingine. Bwana asifiwe. Nataka nikukaribishe sana katika video hii, mahali popote ambapo unatazama ukiwa. Jambo la kwanza, Mungu anakupenda, Mungu anakuwaza mambo mema. Haijalishi wengine wanakutazama namna gani, haijalishi wengine wanakuona namna gani, lakini kile kinajarisha ni kwamba kama Mungu anakupenda, na nimekuja kukuhakikishia on this great day that God loves you. Mungu anakupenda na anakuwaza mawazo mema, anakuwaza mawazo mema, na tena mpango wake juu yako ni mpango mwema. Sijui kama kuna mwanadamu ambaye huwa na mpango mzuri juu ya mwanadamu mwingine, lakini mpango wa Mungu juu yako alasiri ya siku ya leo ni mpango mwema. Na kama unaweza kosa furaha kwa mambo mengine yote ya dunia hii, hauwezi kosa furaha kwa kujua ya kwamba mpango ambao Bwana ako nao juu yako ni mpango mwema na anakuwaza mambo mema. Jina lake Bwana liinuliwe, sifa zote, heshima na utukufu zimrudie aketie mahali pa juu, aliyeinuliwa ametukuka juu ya sanamu zingine zote na juu ya mambo mengine yote. Bwana asifiwe. Niko Mai Mahiu, hapa ni kanisani New River Impartation Church upande wa Mai Mahiu, ambako ndiko mahali ambapo Bwana ameniita nikahudumu kwa wakati huu, na niko hapa kuinua ufalme wake pasipo mambo mengine, kuinua jina la Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na kutangaza ya kwamba anaokoa, anadumisha. Huyu ndiye peke yake ambaye watakaomuamini wataweza kuokolewa, watakaomtumainia yeye na kujikabidhi kwake wataweza kupokea zawadi ambayo aliletea mwanadamu duniani, nayo si zawadi nyingine bali ni wokovu ambao haugharimiki chochote. Angalia mambo mengine katika dunia ni gharama. Angalia mambo mengine yote katika ulimwengu huu, unaambiwa ya kwamba lazima urudi kwa mfuko ili uweze kuyagharamikia. Lakini nimekuja kukutangazia ya kwamba wokovu ambao Kristo ametuletea duniani ni wokovu ambao ni wa bure, wokovu ambao haugharimiki hata dururu yako, inagharimika tu imani iliyo ndani yako. Jina lake Bwana liinuliwe, heshima zote na utukufu zimrudie in the mighty name of Jesus Christ. Mahali popote ulipo, kama uko katika taifa letu la Kenya, kama uko nje ya taifa la Kenya, maana kuna watu ambao huwa wanatutazama wakiwa nje ya taifa letu la Kenya. Mungu akubariki sana na Mungu aweze kunena na wewe katika video hii ambayo ameniandaa nikaweze kuitengeneza ili ikaweze kufanyika baraka kwangu mimi mtumishi na mtoto wa Bwana, na kwako wewe ambaye unamwamini na unamtegemea Bwana. Hii video ikaweze kufanyika baraka kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Si useme amina mzuri, ni kwa sababu ninaamini ya kwamba Mungu amekuleta katika video hii ili tukaweze kushiriki neno hili pamoja na tukaweze kubarikiwa pamoja in the mighty name of Jesus Christ. Nataka kuanza na neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi mlango wa 33. Nisome mstari kadhaa kuhusiana na kumtegemea Bwana, kumwamini Mungu peke yake. Unajua kumwamini Mungu Inagharimika ndani ya moyo wako, inagharimika imani iliyoko ndani yako. Kumtumainia Bwana ni jambo ambalo litakuleta karibu na Mungu zaidi ya mambo mengine yote katika dunia hii. Mfalme Daudi ndiye ambaye anahusika katika kuandika Zaburi mlango huu wa 33, na anaandika ya kwamba, tutasoma pamoja, anaandika ya kwamba hata kama ni mfalme, hata kama alikuwa na uwezo, anakaa pahali anaona uwezo wangu na farasi na wanajeshi wangu, kuna mahali hawawezi kunisaidia, kuna mahali hawawezi kuniokoa. Na sababu hiyo anamuinua Bwana sana, anainua ufalme wake Mungu sana. Sikiza vile anasema mstari wa 16 katika Zaburi mlango wa 33, anasema ya kwamba a king, oh my God. Kwanza anaanza na a king, si mwanadamu wa kawaida kama mimi ama wewe. Anaanza na kusema mfalme, ama mfalme, a king does not win because of his powerful army. Oh my God, mfalme hashindi ama huwa hafaulu kwa sababu ya wanajeshi wake walivyo, ama vile walivyo na nguvu. Hawezi kushinda kwa sababu ya nguvu za wanajeshi wake. That's what the Bible says. A king does not win because of his powerful army. Oh my God. Angalia, ni mfalme ananena maneno haya, ako na wanajeshi, ako na vitu vyote vya dunia, lakini anaanza na kusema mstari wa 16 katika Zaburi hii ya 33 anasema ya kwamba mfalme, a king does not win. Unajua mfalme wakati mwingine wanashambuliana na kunakuwa na vita, lakini Daudi mmojawapo ya wafalme ambao wamekuwa katika Biblia alijua siri na akajua ya kwamba hata kama mimi ni mfalme wa Israeli, hata kama ninaweza kuamurisha wanajeshi waweze kuenda vita, kile ambacho ninajua ya kwamba hawawezi wakashinda. Oh my Father, si Mungu atufunulie mambo makubwa, si Mungu anene nasi mambo kama haya, ili tukaweze kujua ya kwamba we doesn't win the battle of this world because of our strongholds. Huwa hatushindi vita vya dunia hii kwa sababu ya uwezo tulio nao, kwa sababu ya nguvu ambazo tuko nazo, kwa sababu ya background ambazo tuko nazo. Daudi ni shahidi wa kujua ya kwamba niĩ onokorwo nĩhotanĩte mbara, niĩ onokorwo nĩndũĩte mbara nyingĩ mũno, kaĩ ti mbũtũ yakwa ya mbarathi ĩ, kaĩ ti mbũtũ yakwa ya thigari yanatũma hotane. Akajua ya kwamba sio wanajeshi wake kuwa wahodari, sio wanajeshi wake kuwa na silaha ambazo ni hatari, lakini anajua ya kwamba a king does not win because of his powerful army. My Father, mimi kama mtumishi wa Bwana Pastor Kirobi sijafika hapa kwa sababu ya nguvu zangu, sijafaulu mambo yangu kwa sababu ya uwezo wangu. It has taken the mighty name of the mighty power of the Lord in the mighty name of Jesus Christ. Na ndipo nimekuja kunena na wewe kuhusu kumtumainia Bwana. Daudi alimtumainia Bwana, hakutumainia wanajeshi wake, hakutumainia farasi za kwake, hakutumainia ufalume wake. Alikuwa mfalme mkubwa katika Israeli, angeweza kuamrisha mambo na yakaweza kutendeka, lakini akajua ya kwamba hata kama nina nguvu namna gani, nguvu zangu haziwezi kunisaidia. Kuna mahali kama mwanadamu tunafaa kuondoa nguvu zetu. Kuna mahali kama wanadamu tunafaa kuondoa hekima zetu za kuzaliwa nazo na hekima za masomo na hekima za kuweza kujuria hapa duniani. Tunaweka hekima za Bwana in the mighty name of Jesus. Kama tunataka kufaulu vita hizi, kama tunataka kufaulu kumshinda shetani, lazima tuondoe nguvu zetu. Daudi aliondoa nguvu za kwake, Daudi aliondoa uwezo wake, Daudi aliondoa akili zake, aliondoa wanajeshi wake katika vita zake na shetani, akaweka Mungu. When you put God on your battles, when you put God in all your challenges that you are going through in your life, you are going to sing this song, you are going to sing these psalms that a king doesn't win his battles. A man, a woman, a boy, a child, oh God, hawezi akafaulu vita za kwake kwa sababu ya nguvu ambazo wako nazo, kwa sababu ya uwezo ambao wako nao, lakini ataweza kushinda ni kwa sababu ya Mungu. Angalia Biblia anamaliza kusema mstari huo wa 16, A soldier does not triumph because of his strength. Oh my God, ya kwamba mwanajeshi huwa ya kwamba hashangilii ama huwa ya kwamba hapati ushindi kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya nguvu zake. It is the work of the Lord. It is by the mighty power of our God that we overcome, that we overcame challenges of life. Wacha nikusomee neno hilo na Kikuyu usikize vile ambavyo neno la Bwana linasema. Zaburi mlango wa 33 mstari wa 16. Mũthamaki ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ena mbũtũ nene. Ta thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda ũmwĩrĩgĩrĩre we mwenyewe ũtekũmũtukania na maũndũ mangĩ ma thĩ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũthamaki ndahotanaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ena thigari nyingĩ cia mbara. Kĩu nĩ Gĩkũyũ. Onake mũthigari rĩ, ndagĩaga na ũhotani nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ na hinya mũingĩ. A soldier does not triumph because of his power. He wins because of God's power. Oh my Father, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tujue hii siri katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kama tunataka kushinda vita za dunia hii, lazima tumwamini Bwana. Kuna watu wamesoma wanaamini masomo yao. Kuna watu wana utajiri wanaamini utajiri wao. Kuna watu familia zao ziko na background nzuri, wanaaminia familia zao, maisha yao. Lakini neno la Bwana linasema hata kama una mambo makubwa namna gani, your victory will not come from your sources. Your victory will not come from your wealth, nor your education, nor your family background, but your victory will come from the Lord. Trust in Him. Don't trust on those chariots. They might wreck on your way. Wanaweza wakakosa nguvu katika njia zake, lakini Mungu hatakuacha, lakini Mungu hataachilia ukaaibike. In the mighty name of Jesus. Mfalme hashindi kwa sababu ya wanajeshi wake walivyo wengi, wala mwanajeshi hashindi kwa sababu ya vile ambavyo ana nguvu. Kama unataka kufaulu katika maisha haya, ondoa nguvu zako in all your endeavors. Eheria hinya waku, wikire hinya wa Ngai. Eheria ũhoti waku, wikire ũhoti wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ mothe. Reke Ngai akũhotithagie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kuna watu wameamini wanadamu wakakosa kupokea nguvu za Bwana. Kuna watu wameamini wazazi wao wakakosa kupokea nguvu za Bwana. Kwĩna andũ maikaraga metereire igai rĩrĩa makagaĩrwo nĩ aciari ao. Oh my God, Ngai tũtũteithie. Kwĩna andũ maikaraga metereire gĩthomo kĩrĩa mathomire mĩaka 10 mĩthiru, mĩaka 5 mĩthiru, atĩ nĩkĩo gĩkamateithia, makaga kwĩhoka Ngai. Ndwĩhoke Ngai ona wĩna degree. Umtumainie Bwana hata ukiwa na shahada, umtumainie Bwana hata ukiwa na mali, umtumainie Bwana hata kama familia yenu ni matajiri, kwa sababu kumtumainia Bwana ndiko peke yake kutakusaidia. Trust in the Lord, trust in Him only, no matter what you are, what you have achieved in this world. You haven't achieved more than David had achieved in his reigning. Hujafaulu kama vile Daudi alikuwa amefaulu katika ufalme wake, lakini hata kama alikuwa amefaulu, hata kama alikuwa mfalme wa Israeli, akawa na ufunuo huu, akawa na ujuzi ya kwamba onokorwo nĩ hotanĩte, onokorwo nĩ ndwĩrĩirwo, nĩ ndwĩte mbara nyingĩ na ngahotana rĩ, mimi sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, lakini ni kwa uwezo wa Bwana. Kama unataka kuona Mungu akikupigania, ondoa nguvu zako katika vita vyako, weka nguvu za Bwana. Wale wameondoa nguvu zao wakaweka nguvu za Bwana, wameanza kuvuna matunda ya kupiganiwa na Bwana, wameanza kuvuna matunda ya kushindaniwa na Jehova katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukunenea neno hili ya kwamba ondoa nguvu zako kwa vita vyako, weka nguvu za Bwana, mtumainie Bwana without any other option, mtumainie Bwana without any other kind of thought that you have kept aside. Unajua kuna watu ambao huwa wanaenda kwa maombi, wanasema wache niombe, kama Mungu atanisaidia ni sawa, kama hatanisaidia nitajaribu plan B. Wachana na plan B in your trusting in God. Wachana na plan C na D. Weka only one option, and this option must be trusting in the Lord.
Kumwamini Bwana pasipo jambo lingine, kuitikia Ngai. Kuna watu wanakujanga kwa kanisa wakisema ya kwamba wacha niende kanisa ambako Pastor Kirobi anahubiri, labda Mungu atanisikia, labda Mungu ataniitika. Wanakuja Sunday ya kwanza, wanakuja Sunday ya pili, wanakuja ya tatu na ya nne, wanakuta ya kwamba kile walifikiria kitatendeka katika maisha yao kimekosa kutendeka. Unakuta ya kwamba wale watu wametoka, wameacha Bwana kwa sababu walikuja kwa Mungu wakisema akinisaidia ni sawa, asiponisaidia vile nilikuwa nimeelezwa na mama fulani nitaenda kujaribu, vile nilikuwa nimeambiwa na baba fulani, ama vile nilikuwa nimeambiwa na mtu fulani nitaenda kujaribu. Lakini leo hii kama mtumishi wa Bwana nimekuja kukuambia umuamini Bwana pasipo mawazo mengine, umtumainie Bwana pasipo plan B. Don't put plan B, maana ukiweka plan B ona wĩ gũkũ Ngai no arĩthomaga ũhinga waku thĩinĩ wa ngoro yaku. Ngai athomaga ngoro. Anaambia Samuel in the book of First Samuel chapter 16 verses 17 hapo ya kwamba mimi siangalii kama mwanadamu, mimi siangalii uumbo wa mtu, mimi huwa naangalia ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo mimi ukiniangalia vile nilivyotabasamu leo, ukiniangalia vile nilivyovaa leo, by the way, Mungu hata hajui kama niko na tai, hajui hata kama niko na shati ya grey. Mungu anasoma moyo wangu nikikuletea neno hili. Mungu anasoma moyo wangu, the motive in me when preaching to you, that is what God is running inside me. Kwa hivyo Mungu huwa anaangalia moyo wa mwanadamu. Unapokuja kanisani, Mungu anaangalia what was your motive. Did you trust in the Lord or you came just to be seen by other believers or you came because you have some personal needs? Hapo na Mungu akikuangalia nasema, wacha nikose kujibu maombi haya nione kama utaendelea kunitumaini. Kwĩna andũ nginya Ngai augaga atĩrĩrĩ, reke nyambe ndige gũcokeria mahoya maya, ti atĩ ndiguĩte kana ti atĩ Ngai ndamenyete, nĩ amaiguĩte na akamamenya wega, no akaiga atĩrĩrĩ, reke nyambe ndore kana ũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũnyenda kana ũkĩte nĩ ũndũ wa mathĩna maku. Tũroka kwa Ngai kana ndĩrahoya tũngĩũka kĩrĩa twĩtĩkĩre gũtungata Ngai ti tondũ wa pressure iria tũtindĩkĩtwo nĩ mathĩna, no nĩ tondũ wa ũrĩa twĩhokete Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa twĩrĩgĩrĩire Ngai. Hatarĩ na ũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, aga kũnjigua rĩ, nĩ ngũthiĩ kwa ng'ania, aga kũnjigua rĩ, nĩ ngũthiĩ kũgeria ũũ. Wakorwo ũguo nĩguo ngoro yaku ĩhana, Ngai no arĩmenya, na ona wathiĩ kũ kana ũthiĩ kũ, no ũrĩkora maũndũ maku matiraikara ũrĩa kwagĩrĩire kana ũrĩa we ũngĩenda. Na nĩkĩo nginya thĩinĩ wa ihoya rĩrĩa Jesu Kristo arabundithia arutwo ake kũhoya, aramera atĩrĩrĩ, ugai atĩrĩrĩ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen and amen. Katika ombi hilo, maombi linasema ya kwamba ufalme wako utimie kama vile ilivyo mapenzi yako Bwana, siyo yangu. Kuna wakati unafaa kumtegemea Bwana na kumwamini Bwana peke yake, mapenzi yake inatimia katika maisha yako. Wendi wa Ngai ũgekĩka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwĩhokete Ngai, ũtarĩ na maũndũ mangĩ, ũtarĩ na mathangania, ũtarĩ na kuga atĩrĩrĩ, reke thiĩ ngerie Ngai ũmũthĩ kanitha-inĩ mũna, reke thiĩ ngerie Ngai ũmũthĩ kanitha-inĩ ũrĩa ũngĩ. Aca, geria Ngai ũtekuga atĩrĩrĩ, woka kũmũgeria wone kana no eke. Mũgerie nĩ tondũ wa kũmwĩhoka na kũmũmenya, na weka ũguo Ngai nĩ arĩkuonekanagĩra mũno makĩria. In the mighty name of Jesus. Si mtu akaseme haleluya, si mtu akaseme amina katika jina la Yesu Kristo. Biblia inazidi kusema mstari wa 17, tunasoma katika Zaburi mlango wa 33. Biblia inasema hivi mstari wa 17, war horses are useless. Oh my God, mbarathi cia mbara-rĩ itirĩ na ũhotani ingĩhe mũndũ. My Father, my God, I will trust in you all the days of my life. I will trust in you no Matter what I'm going through, oh my God, enable and strengthen me with your sufficient grace that you once granted Paul, your servant, when he prayed that you may receive and remove the thorn that was in his flesh. Oh God, you assured him that what he needed was not the thorn to be removed. What he needed was your sufficient grace. Oh my Father, shower your servant with your grace, that I may trust in you, that I may trust in you, oh God, all the days of my life. Shower your grace to this reason, oh my Father, in the mighty name of Jesus. Ukashukishe neema yako, ukashukishe nguvu zako kwa huyu mpendwa ambaye anakutegemea, kwa huyu mpendwa ambaye anakuamini kupitia video hii. Baba, ukamwezeshe kukuamini wewe, ukamwezeshe kumtegemea wewe, kukutegemea wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa nguvu za giza, tumekataa ufalme wa shetani, hauna nafasi katika maisha yetu. Kataa ufalme wa shetani, kataa nguvu za giza. Ambia Bwana, nĩngũkwĩhoka, mbarathi itirĩ na hinya kana itirĩ na ũhotani cingĩhe, andũ gũtirĩ ũndũ mangĩnjĩka. Jehova, we nĩwe hinya wakwa. Oh my God, God is waiting a person who is going to confess this prayer in the mighty name of Jesus. Mungu anagojea mwenye atakiri hivi mbele zake, aseme ya kwamba niona andũ aitũ mangĩnyenda atĩa Ngai, kwĩ maũndũ matangĩhota kũnjĩkĩra, andũ aitũ ona mangĩnyenda atĩa, mami witũ ona angĩnyenda. Oh my Father, oh God, my brothers or my sisters, kuna mambo hawawezi kunifanyia Bwana, wewe peke yake unaweza, nitakutegemea wewe peke yake unaweza, nitakuamini. My God, my Father, Shakarayandarezekeria, wewe ndiye Bwana tunakuamini. Wewe ndiye Bwana tunakutegemea, tusaidie kukutegemea pamoja na mtazamaji huyu katika jina la Yesu Kristo. Oh, war horses are useless for victory. That is verse 17. War horses cannot enable anyone to receive the victory. Only God has the power. Ni Mungu peke yake ana uwezo. Si uinue imani yako kwa Bwana, si uinue imani yako katika kumtegemea Bwana katika jina la Yesu Kristo. Let us trust in the Lord like church. Wacha tumwamini Bwana kama kanisa, wacha tumwamini Bwana maana yeye ni Mungu, sio kwa sababu kuna mambo tunataka kwake. Oh my Father, tuteithie Ngai. Unajua watu wengi wamekosa kupokea zawadi ambayo hupeanwa na Bwana kwa sababu walimuamini kwa sababu ya mashida zao. Metĩkirie Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna mao, no ti tondũ nĩ Ngai kana ti tondũ nĩ Jehova. Andũ aingĩ mathire kwĩ Ngai nĩgetha amateithie, nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ, tondũ mũkĩte ti tondũ wa kũnyenda, no nĩ tondũ wa kwenda gũteithio rĩ, nake Ngai akĩmakirĩra, amakirĩra magĩthama magĩthiĩ gwetha ũteithio wao maũndũ-inĩ ma thĩ, nayo thĩ ndĩrĩ tha, dunia haina huruma. Utakapomwacha Mungu uende kutafuta msaada wako kwa dunia, dunia itakutendea vile ambavyo imetendea wengi. Dunia itakumaliza, dunia itakuangamiza. Lakini ukimwamini Bwana, my Father, my God, ukimtegemea Bwana, you are going to enjoy, you are going to be happy because God is not going to let you ama to ashame you, to let the devil to ashame you. God is going to give you victory in the mighty name of Jesus. Mungu ataenda kukupatia ushindi utakapoondoa nguvu zako, utakapoondoa akili zako, utakapoondoa uwezo wako, utakapoondoa watu wenu, utakapoondoa mke wako, utakapoondoa wazazi wako katika vita vyako na Mungu, utaona ushindi ambao Bwana atakupatia, utaona ushindi ambao Bwana amekuwekea. In the mighty name of Jesus Christ, there is victory that is waiting those people who are going to trust in the Lord today, who are going to keep their trust into the Lord this day, in the mighty name of Jesus. Kuna ushindi unakugojea pande ile, kuna victory inakugojea pande ile ingine, lakini lazima mtumainie Bwana. No mũhaka naho kururĩre.
Uandaraini hapa ya kwamba lazima umtegemee Bwana peke yake, lazima umwamini Bwana peke yake katika jina la Yesu Kristo. Mimi sijaona mtu ambaye amemwamini Bwana akiaibishwa na shaitani. Ngai ndangĩreka shaitani oke agũconorithie wĩhokete Ngai. Ngai no arĩkũhotanĩra, Ngai no arĩkũhe ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ndoka gũkwarĩria ũhotani ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, na ndoka gũkwarĩria ũhotani ũrĩa ũheanagwo kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩ korwo no ũmwĩtĩkie ũmũthĩ, na arĩ korwo no uge atĩrĩrĩ, nĩ ma niĩ rĩ, hinya waku ũngĩndeithia atĩa angĩkorwo ti Ngai ũkũndeithia? Daudi alikuwa na vitu vyote mwanadamu anahitaji katika dunia, lakini aliziondoa akaweka Mungu. Aliondoa wanajeshi akaweka Mungu, aliondoa farasi akaweka Mungu, aliondoa utajiri akaweka Mungu, aliondoa ufalme wa kwake akaweka Mungu. Mungu anagojea wale watu wataondoa nguvu zao waweke Mungu, wataondoa mali zao waweke Mungu, naye Mungu atawashindania in the mighty name of Jesus, naye Mungu atawapigania katika jina la Yesu Kristo. Si umwamini Mungu alasiri na mchana wa siku ya leo, si uinue imani yako kwa Bwana jioni na mchana huu, useme ya kwamba no matter what I'm going through, I will trust in the Lord. No matter the surroundings that are surrounding me, I will trust in the Lord. Nitamwamini Bwana, nitamtumainia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi yale mambo ambayo ninapitia, haijalishi zile changamoto ambazo ninapitia, kile kinajalisha ni imani ambayo niko nayo kwa Bwana. What matters is the faith I have in the Lord. When your faith beats the skies, you are going to be blessed. You are going to sing a praise of happiness. Utaenda kuimba wimbo wa kushangilia Bwana kwa sababu ya ushindi ambao atakupatia in the mighty name of Jesus Christ, ikizingatiwa ya kwamba hakuna mtu ambaye alimtumainia Bwana katika Biblia akaweza kuaibishwa, akaweza kuachiliwa. Wale wote walimtumainia Bwana, Bwana alikuja na akawatetea, Bwana alikuja na akawaokoa. Hata wewe ukimtumainia Bwana this great day, you are going to enjoy, you are going to reap, you are going to have the best of the land because God is coming to bless you. God is coming to lift you up because of your trust in him. Angalia yule mama aliweka imani yake kwa Yesu Kristo. Alikuwa amevuja damu miaka 12. Alikuwa ametumia pesa zake kwa waganga na washawi, hawakuweza kumsaidia, hawakuweza kumponya, lakini aliposikia Yesu Kristo alikuwa anapita, na uandaraini ya kwamba Yesu hakuwa anaenda kwake, Yesu alikuwa anaenda kwa Jairo, maana alikuwa ameitwa na Jairo aende akamfufue mwanaye, alikuwa ameitwa na Jairo aende akamshughulikie mwanaye, lakini akiwa kwa njia anakutana na mama wa imani, mama ambaye ameinua imani yake juu ya mambo mengine yote, mama ambaye anasema ya kwamba mimi sitaruhusu Yesu Kristo apite, maana nimesikia habari zake, nimesikia vile anaweza fanya kwa yule mtu ambaye anamuamini. Akainua imani yake, akajua ya kwamba no matter, haijalishi vile watu watasema, I'm going to touch the hem of his garment, and I believe by touching it I'm going to receive my healing katika jina la Yesu Kristo. Imani yake na kumtegemea Bwana kukaweza kumponya. Hata wewe mchana wa siku ya leo, tegemea Bwana pasipo kitu kingine, tegemea Bwana pasipo mawazo mengine. Kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Amazia. Siku moja akafikiria ya kwamba anaweza kushinda vita kwa sababu ya wanajeshi. Hata akaenda akakodisha wanajeshi wa mataifa mengine na akawalipa pesa nyingi ili wakuje wamsaidie katika vita ambazo walikuwa anaenda kupigana. Lakini Mungu akatuma nabii akamshukia yule mfalme Amazia, akamwambia ya kwamba hawa wanajeshi ambao umekodisha, umewalipa pesa nyingi ndio ili waende wakakusaidie vita, lakini Bwana anasema ya kwamba usikubali kuingia na hawa wanajeshi kwa vita, maana utashindwa. Oh my God, nitakusomea neno hilo in the book of Second Chronicles chapter 24. Uone Amazia baada ya kukodisha wanajeshi wengi sana, anatokewa na malaika wa Bwana. Malaika wanamwambia do not go with them. Oh my Father, usiende na wao, maana unaweza fikiria ya kwamba watakusaidia kushinda vita, lakini Mungu peke yake ndiye anaweza kufanya ukashinda vita ama ukashindwa. Oh my God, Ngai niwe ũngĩtũma ũhotane kana ũhotwo, Ngai niwe ũngĩtũma ũhote kana ũhotwo nĩ thũ ciaku. Ndoka kwaria kwĩrĩgĩrĩra Ngai, ndoka kwaria gũtarĩ kwĩrĩgĩrĩra Ngai gũtarĩ na option ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Wacha nikusomee in the book of Second Chronicles, tusome tu mistari kadhaa, na ninajua ya kwamba we are going to be blessed together in the mighty name of Jesus Christ. Na Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kutazama video hii, ni kwa sababu kutazama video hii inagharimika neema ya Bwana, ikizingatiwa zile video zimejaa katika mtandao, na wewe umechagua video hii ya mahubiri. There is a spirit of God in you. That's how you know that the spirit of God is in you. Kutumia bado zako kutazama mahubiri ni jambo ambalo linadhihirisha vile ambavyo uko na Mungu na vile ambavyo unapenda Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikusomee katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili cha chapter 20, not 24 but 25. Biblia inasema hivi in the book of Second Chronicles. Nitasoma tu mistari kadhaa kuhusiana na mfalme huyu wa Amazia ambaye alikuwa ni wa Juda. The Bible says from verses 5, King Amaziah organized all the men of the tribes of Judah and Benjamin into army units according to the clans they belonged to, and placed officers in command of units of 1,000 men and units of 100 men. This included all men 20 years of age or older, 300,000 in all. Sikiza, 300,000 in all. They were picked troops ready for battle, skilled in using spears and shields. In addition, verses 6, in addition, he hired 100,000 soldiers from Israel at a cost of about 4 tons of silver. Verse 7, listen to what God is doing. But a prophet went to the king and said to him, don't take these Israelite soldiers with you. The Lord is not with them. Oh my God, the Lord is not with these men from the northern kingdom. Verse 8, you may think that they will make you stronger in battle, but it is God who has the power to give you victory or defeat, and he will let your enemies defeat you. Amaziah asked the prophet, but what about all the silver I have already paid for them? The prophet replied, the Lord can give you back more than that. So Amaziah sent the hired troops away and told them to go home. Hallelujah. Yani Amazia anapanga wanajeshi wa vita. Biblia inasema ya kwamba akawa na wanajeshi wa kwake 300,000. My God, 300,000. Biblia inasema ya kwamba alipanga wanajeshi hawa akawachukua wote akawapanga ili waweze kwenda kupigana vita ambavyo zilikuwa mbele zake, na zaidi ya hapo akaongeza wanajeshi 100,000, 100,000 aliowakodisha kutoka Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa na ujuzi wa vita, walikuwa ni experts. Sijui kama ni wakati huu tungewaita KDF ama tungewaita Navy ama tungewaita wale wanajeshi wengine ambao wana nguvu sana duniani, lakini Biblia inasema ya kwamba they were skilled. Oh my God, that's what the Bible says. They were skilled in battle, in using spears and shields. So they were famous. They were known because of their skills. But listen to the word of God. When God saw what Amaziah have done, he sent a prophet the way he is sending me to you today. Akatuma nabii vile ananituma kwako siku ya leo. Akaambia Amazia, usifuate hawa wanajeshi wa Israeli ambao umekodisha. Hawa wanajeshi Mungu hayuko pamoja na wao.
That was the word of the prophet. Ati andũ aya ũigĩte mwĩhoko kũrĩ o rĩ, andũ aya ũigĩte meciria kũrĩ o rĩ, hawa watu umeweka imani yako kwao na umewaaminia vita vyako, Mungu hayuko pamoja na wao. Angalia pahali ambapo kama wanadamu huwa tuna miss the mark, huwa tuna miss the mark kwa sababu huwa tunaaminia wanadamu maisha yetu, kumbe Mungu hayuko pamoja na wao. Tuneanaga mĩtũrĩre itũ kũrĩ andũ arĩa matigirwo nĩ Ngai, kũrĩ andũ arĩa matarĩ na Ngai, koguo tũkahotwo tondũ arĩa twerĩgĩrĩire nĩ magatũteithia rĩ, Ngai ndarĩ hamwe nao. Amazia arathiĩ agakombora thigari 100,000, akamarĩha mbeca nyingĩ mũno ciathimagwo na matan, na acoka amanengera mbeca icio rĩ, Ngai agatũma mũnabii agoka kera Amazia, vile ananituma mchana wa leo nikuje nikuambie, usiaminie maisha yako mwanadamu, usiaminie maisha yako watu wenu. Inawezekana Mungu hayuko pamoja na wao. Yani, this is the danger of keeping your trust in a man that God is not with him. You are going to be defeated where he is going to be defeated. Akishindwa kwa sababu Mungu hayuko pamoja na yeye, kwa sababu wale watu ambao Mungu hayuko pamoja na wao, kuna mambo katika dunia hii hawawezi ku overcome ama hawawezi kufaulu. Kwa hivyo nabii akaonya Amazia akamwambia, ukienda na hawa wanajeshi utashindwa, maana hawa ni failure. Kuna watu failure in their lives. So wakati unashikana na wao you became a failure too. Oh my God. Kuna wakati mfalme Ahabu alishikana na ama mfalme Jehoshafati alishikana na King Ahab, wakataka kufanya biashara pamoja. Mungu tena akatuma nabii akamwambia Jehoshafat, maana Mungu alikuwa upande wa Jehoshafat, lakini alikuwa kinyume na mfalme huyu mwingine. Akamwambia usifanye biashara na huyu mfalme kwa sababu Mungu hayuko pamoja na yeye. Na Jehoshafat wakakataa kusikia. Biblia inasema ya kwamba walipoanza kufanya biashara, zile meli zote walikuwa wameweka mizigo ya biashara zikapigana baharini, they wrecked on the ocean, in the ocean. Na kwa hivyo biashara hiyo ikamalizika. Wakati ambapo unashikana na mtu ambaye hana Mungu, unaingia katika hatari ya kushindwa akikuja kushindwa. Oh my God, that's why we need to trust in God without option B. Oh my Father, unafaa kumtumainia Bwana na pasipo mawazo mengine katika jina la Yesu Kristo. Yule nabii akamwambia Amazia ya kwamba usiende na hao wanajeshi nĩ tondũ Ngai ndarĩ hamwe nao, na tondũ Ngai ndarĩ hamwe nao rĩ, makĩhotwo rĩ, onawe wahota kũhotwo. Gũtwarana na andũ matarĩ na Ngai to maũndũ-inĩ ma maũndũ ma kanitha, ona maũndũ-inĩ ma thĩ. Gũtwarana na mũndũ ũtarĩ na Ngai wĩigaga ũgwati-inĩ wa kũhotwo, mũndũ ũcio akĩhotwo, wĩigaga maũndũ ũgwati-inĩ wa gũthira, mũndũ ũcio agĩthira. Na nĩkĩo ũbatiĩ kwĩrĩgĩrĩra Ngai gũtarĩ na plani ĩngĩ wĩnayo, gũtarĩ na option ĩngĩ wĩnayo. Ndũkahane ta andũ acio maugaga atĩ nĩ ngũthiĩ kũgeria Ngai, anjigua nĩ wega, aga kũnjigua nĩ ngũgeria kamũbango kangĩ, kana nĩ ngũgeria ũndũ ũngĩ ndĩraiguĩte handũ. Aca, sisi tuko hapa kwa Mungu kumtumainia bure, kumtumainia kama tutapata mkate, kama hatutapata, kama tutapata kikombe cha maji, kama hatutapata. We are going to trust in him no matter what we are going through, no matter the surroundings that are surrounding us. We are going to trust in the Lord. David knew the secret as per the scripture that trust in the Lord. No, the horses will not help you. Farasi hawawezi wakakusaidia, wanajeshi hawawezi kukusaidia. Hata mwanajeshi huwa hafaulu kwa sababu ya vile ambavyo ako na nguvu nyingi, huwa anafaulu kwa sababu ya Mungu. He overcomes because of the power that is from God, not the power that is in him, in the mighty name of Jesus. Na ndiposa nimekuja mchana wa siku ya leo kwa sababu ninakupenda na kwa sababu ningependa kuona ukifaulu katika maisha yako. Mtumainie Bwana, mtegemee Jehova. Anakupenda, anakujua, anasema ya kwamba ukimtumainia atakupigania vita vyako. Ukimtumainia you are going to overcome all your battles, because he will not let you to be ashamed. He will not let the devil to ashame you. Atainuka na kukupigania na wewe utabaki kuwa mshindi. Watakuona watasema ya kwamba ũyũ arũagĩrĩrwo nĩ Ngai, ũyũ ahotanagĩrwo nĩ Ngai, ũyũ nĩma nĩoĩ gwĩterera kwĩhoka Ngai we wika, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Wacha wakaongea habari zako kumtumainia Bwana, wacha Habari zako kuweka trust yako kwa Mungu peke yake in the mighty name of Jesus. Na kwa sababu Mungu anakupenda, wachana na mwanadamu. Mwanadamu pia yeye anategemea Bwana. Kwa nini wewe utegemee mwanadamu ambaye pia anategemea Bwana? Ukisoma Yeremia 17 kwa mstari wa kwanza mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba yeyote anayemtumainia mwanadamu amelaaniwa. Kwa nini unaingia katika laana? Kwa sababu ya kutegemea wanadamu wakati Mungu wako ako hai. Kwa sababu wakati Mungu wako anasema ya kwamba ukinitumainia mimi nitaweza kukuokoa, nitaweza kukutenda mambo mema na nitaweza kupigana vita vyako. Usikae kama Amazia. Amazia anakosa kumtumainia Bwana, anaenda kuchukua wanajeshi. Biblia inasema ya kwamba he took 100,000 soldiers of hire, ambao walikuwa ni wa kukodishwa, ambao aliingia na wao ama alipanga kuingia na wao katika vita, lakini Mungu akatuma nabii akamwambia usiende vita na hawa watu kwa sababu Mungu hayuko pamoja na wao, na ukiingia vita na wao utakuja kushindwa, utakuja kukuta ya kwamba maana Mungu hayuko pamoja na wale ulienda na wao, wakiangamizwa na wewe pia utaangamia. That is the danger that faces man, ama hiyo ndio hatari ambayo huwa inakondorea mwanadamu macho ya kutegemea watu ambao hawana Mungu, ambao Mungu alihama kwao, ambao Mungu haishi ndani yao. Oh my Father, my God, Baba tusaidie kukutegemea wewe peke yako. Si useme tu Baba nisaidie kukutegemea wewe peke yako, na mahali nilitoka kwako nikategemea mwanadamu. Baba unisamehe, Baba unisamehe, unioshe, unitakase, nipate kibali mbele zako, nikubarike na wewe Bwana, in the mighty name of Jesus Christ. Kama Daudi alikutegemea na hakuna kitu alikosa katika dunia, alikuwa na vitu vyote, alikuwa na wanawake, alikuwa na utajiri, alikuwa na ufalme, alikuwa na anything that he needed he would get. Lakini anasema ya kwamba mahali ambapo tumesoma, and I love this scripture so much, that is Psalms 33. Anasema a king does not win, yeye mwenyewe, hata asemi ya kwamba wale wengine, anasema a king. Akisema a king alikuwa anajipointi yeye, anasema mfalme hafaulu kwa sababu ya nguvu za kwake ama kwa sababu ya wanajeshi alio nao, lakini huwa anafaulu. My Father, my God, huwa anafaulu kwa sababu ya vile ambavyo anamtegemea Bwana. Oh God, the Lord, sikiza mstari wa 18, my God and my Father, the Lord watches over those who obey him, those who trust in his constant love. My Redeemer, my God, Mungu huwa anatazama wale ambao wanamtegemea, wale ambao wanamwamini, wale ambao wanamtazama na kumtii. Mungu huwa anawaangalia. Kama unataka Bwana akushughulikie, jambo la kwanza mstari wa 18 linasema ni kwamba Ngai nĩacũthagĩrĩria andũ arĩa mamwathĩkagĩra. Okorwo nĩ ũkwenda Ngai akũiguage, no nginya ũmwathĩkagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. This is the secret. This is the secret behind God listening and hearing you. First, you must obey him. The second thing, you must trust in him in the mighty name of Jesus. Jambo la kwanza, utii sheria za Bwana, na kutii sheria za Bwana ni kupitia kumwamini yeye, kumwamini Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ukimwamini alafu utii sheria zake, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kumtegemea yeye. Oh my God, nisaidie kukutegemea, nisaidie kuinua moyo wangu kwako wakati wote, ili Bwana nikaweze kupatana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Nisitumainie ama nisiangalie nguvu zangu. Mimi sina nguvu Bwana, mimi ni mnyonge, nategemea nguvu zako. In the mighty name of Jesus, the Lord watches over those who obey him and those who trust in his constant love. His constant love. He saves them from death. My Father, my God, do you want God to save you from death? Do you want God to save you from troubles? Then you must obey him. You must trust in him. Unataka Mungu akuokoe kutokana na mauti. Unataka Mungu akuokoe kutokana na magonjwa. Unataka Mungu akuokoe kutokana na vita vya shaitani. Lazima umuamini, lazima utii sheria zake Bwana, na yeye abaki kazi yake ni kukusaidia usiangamie, ni kukusaidia usikufe kabla ya wakati wako, kabla ya siku zako hazijafika. Muamini Bwana, though the Lord watches over those who obey him and those who trust in his constant love. Verse 19 ndio inasema ya kwamba He saves them from death. Huwa anawaokoa kutoka kwa kifo. He keeps them alive in times of famine. Huwa anawaweka hai wakati wa njaa, wakati wa kiangazi, wakati wengine wanasumbuka, wakati wengine wanalia. Wale wanaomtegemea Bwana Mungu anawashughulikia, Mungu anawatetea. Unataka Mungu akutetee? Do you want more God to fight for you? Do you want God to speak on your behalf? Then you must trust in him. You must obey him. David knew the secret, and this is the secret I'm revealing to you today, that if you want God to fight for you, you must trust in him fully. My Father, my God, lazima umuamini yeye peke yake, lazima umuamini yeye kwa sababu anakupenda, kwa sababu anakujali, mawazo yake ni mazuri. Lakini usipomwamini, usipomtegemea, usipotii sheria zake, hata kama anakupenda namna gani, hata kama anakujali namna gani, na wewe umekataa kumwamini, atakusaidia namna gani? Atakusaidiaje na wewe umekataa kumwamini? Wewe kazi yako ni rahisi. Kazi yangu mtumishi na mtoto wa Bwana ni rahisi, kumtumainia Bwana, kumtegemea Bwana na kutii sheria za kwake. Mambo inakuwa shwari, mambo inakuwa sawasawa in the mighty name of Jesus. Kama unataka Bwana akuokoe kutokana na kifo, akuokoe kutokana na njaa, wengine wakilia kwa mashida, wewe Bwana amekuinua juu, wewe Bwana amekuficha, anaficha Elijah. Biblia inasema ya kwamba wakati anakimbizwa na Ahabu, God provided for him. He never lacked anything. God, because he trusted in the Lord, God did not let him perish because of famine. Yani Ngai ndarekire Elijah akue nĩ tondũ wa ng'aragu, no Ngai nĩ amũtũmanĩire na akĩmũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hata wakati ambapo anakimbizwa na Jezebel baada ya kuwaua manabii 400 wa Baali, Biblia inasema ya kwamba kuna vile Mungu alimtumia malaika akamlisha chakula ambacho kilimsaidia kuenda 40 days without eating anything else. Oh my God, I need this grace. I need this power upon my life, that you give Elijah a one meal that enabled him to go 40 days. You are a mighty God. You are powerful God. I will trust in you, my Father. I will trust in you, my Redeemer. You are so faithful and you are so powerful. Oh, my Father. Verse 20 inasema ya kwamba we put our hope in the Lord. He is our protector and our helper. We are glad because of him. We trust in his holy name. May your constant love be with us, O Lord, as we put our hope in you. That is the scripture of God. Psalms chapter 33, down from verse 16 to 22. David is praising the Lord. David is saying that not by my power, not by my mighty, but by trusting in the Lord, that I am able to reach where I am today, that I am able to win the battles that I have faced in my life. Do you want to win the battles that are ahead of you? Unataka kushinda vita ambavyo viko mbele zako, haujui utashinda namna gani? Siri sio kukimbia kwa chief, siri sio kukimbia kwa makoti, sio kukimbia police station ati kwa sababu unafikiria watakusaidia. Siri ni kumtegemea Bwana, siri ni kumwamini Bwana. Trust in the Lord, you are going to receive victory. You are going to win all the battles that are ahead of you, because one thing I know that I believe, Ngai ndakareka mũndũ ũmwĩhokete aconoke. No mata ũrĩa marabanga gũgũconorithia, no mata ũrĩa marabanga gũkuona ruo, no wamwĩhoka Ngai, no mwĩhoke we wika, Ngai egũkũrũĩrĩra mbara ciaku ciothe, ũtigare wĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ukirudi katika mstari wa 10 katika the same chapter 33, Biblia inasema ya kwamba Ngai nĩaconorithagia ndũrĩrĩ, nĩaconorithagia andũ arĩa makoragwo mehokete hinya wao. Sikiza vile Biblia inasema verses 20. The Lord frustrates the purposes of the nations. He keeps them from carrying out their plans, but his plans endures forever. His purposes last eternally. Oh my God! Happy is the nation whose God is Lord, my Father. Mungu huwa ana, that's what the Bible, the scripture is trying to say. Ngai nĩ atharũragia mĩbango ya andũ arĩa matamwendete. Ngai nĩ atharũragia mĩbango ya andũ arĩa meĩraga o ene na hinya wao atĩ no mahote matarĩ na Ngai. God frustrates the plans of the nations, the purposes of the nations. He keeps them out from carrying out their plans. Ngai abangũranagia, athogothanagia maũndũ ma thũ ciake. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka thũ ya Ngai, ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũndũ ũtehokete Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa waga kũmwĩhoka, Hĩndĩ ĩrĩa waga kũmwathĩkĩra, Ngai agũtaraga ta aya maragwetwo thĩinĩ wa kamũhari ga 19 atĩ God frustrates, na ndiũĩ Gĩkũyũ kĩrauga atĩa, Ngai nĩ aconorithagia. Ndeciria frustration nĩ gũconorwo, no tuone Gĩkũyũ ũrĩa kĩrauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we ndikwenda ũconoke, ndikwenda ũconorwo, na nĩ ũru mũno gũconorwo nĩ Ngai, nĩ ũru mũno Ngai gũkũrekereria gĩconoko-inĩ, nĩ tondũ ũrekereirio nĩ Ngai gĩconoko-inĩ, ona mami wanyu ũrĩa wagũkuire mĩeri 9 angĩkwenda atĩa, ndangĩkweheria gĩconoko-inĩ gĩa gũconorithio nĩ Ngai. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe ũtũmaga maũndũ marĩa ndũrĩrĩ ibangĩte gwĩka matuĩke ma tũhũ, nĩwe ũthũkangagia mĩbango ĩrĩa andũ mabangĩte. Oh my God. Ũndũ ũrĩa Mwathani acirĩire gwĩka-rĩ, ũtũũraga nginya tene na tene. Mĩbango yake-rĩ, ĩkinyagĩra njiarwa ciothe. God frustrates the plans of the nations. My God, usikubali kufanyika adui wa Bwana, maana yeye mwenyewe atafanya uaibike. Hata ujaribu kuenda wapi, kama Mungu amesema you are going to be frustrated, there is nowhere to hide, there is nowhere to run to. God is going to frustrate you even from a pit, even from a hidden cave. He is going to find you there to frustrate you in front of the people because you refuse to trust in him. Maana ulikataa kumwamini. Kwa sababu umetazama video hii, wacha mimi na wewe tumwamini Bwana, wacha mimi na wewe tumtegemee Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tukiendelea kumtegemea twina mati tũtigũconoka, nĩ tondũ angĩkorwo tũgũconorithio nĩ andũ no ti Ngai. Kaba andũ matũconorithie no Ngai ndagatũconorithie, kaba mũcukani ende gũgũconorithie no Ngai ndagagũconorithie. Gũtirĩ gĩconoko kĩũru ta gĩa gũconorithio nĩ Ngai, na nĩkĩo ndakwarĩria kiugo gĩkĩ, let us trust in the Lord without an option. Let us trust in the Lord without plan B, in the mighty name of Jesus Christ. For we know that by trusting in the Lord, we are going to overcome the plans of the devil. We are going to overcome. We are going to win our battles. We are not going to be frustrated because we trust in the Lord, because we keep our trust in the Lord. In the mighty name of Jesus, I believe that when you and I keep our trust in the Lord, we are going to win. We are going to be victorious in the mighty name of Jesus. Jina lake Bwana liinuliwe. Nataka nikuombee, maana nimemaliza. Nataka nikuombee ya kwamba Bwana akubariki na akupatie neema ya kumwamini, akupatie neema ya kumtegemea katika jina la Yesu Kristo. Wewe usiwe mmoja wa wale ambao wataaibishwa. Angalia vile Mungu alipochoshwa na Sauli, vile alimwa.